Bwana wetu asifiwe sana. Nataka kuleta habari kuhusu Mungu wetu anayejibu kwa moto. Huyu alikuwa ni nabii mtumishi wa Mungu Elia wakati wake. Biblia imesema ya kwamba ule mstari wa 21 ambao tumeanzia kwamba Elia akaona, akaita wale watu akamwambia, mtakaa mkisitasita kwa mawazo mawili mpaka lini? Walikuwa, Biblia imesema kwamba walikuwa ni manabii wa Baali. Baali huyo alikuwa ni miungu yao, walikuwa wanaabudu, sio Mungu wetu wa Israeli. Walikuwa wanaabudu miungu mingine ya Baali. Akasema mtasitasita mpaka lini kwa mawazo mawili? Ikiwa Mungu ndiye Mungu, muabudu huyo; ikiwa ni Baali, muabudu huyo Baali wenu wa miungu. Akasema ya kwamba akawaita, walikuwa wana manabii 450. Biblia imesema ya kwamba akamwambia kwamba nataka mniletee ng'ombe wawili, mchague ng'ombe wawili mniletee hapa. Akataka aonyeshe, athibitishe kwamba Mungu ni Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Kuna watu wanataka umthibitishe Mungu wao kwamba Mungu ni Mungu. Kuna watu waliokoka ambao wana ujasiri wa kuthibitisha Mungu kila mahali wanaposimama kwamba Mungu ni Mungu, anafanya mambo makubwa. Elia hakujificha, akaambia wale watu kwamba nataka mtengeneze hiyo ng'ombe, mwalete, mchukue ng'ombe moja, mtengeneze madhabahu yenu. Kamkatakata yule ng'ombe, wakaweka madhabahu, wakamkatakata. Wakasema kwamba sana nataka muite Mungu wenu ashuke kwa ajili ya haya madhabahu, ili akaonekana, akajidhihirisha, akajitukuze. Biblia imesema kwamba wakaomba, wakaanza kuita Mungu wao, wakaomba kuanzia si saa ngapi asubuhi mpaka ikawa mchana, ikawa dhuhuri, Mungu wao hajibu. Wakaanza kujitesa, kujikatakata kwa visu na viembe, wakaanza kujitesa, wakajikatakata mpaka damu ikachururika, bado Mungu wao hakujibu. Elia akaona imeenda sana, muda umeendelea, akamwambia kwamba labda Mungu wenu amesinzia, labda Mungu wenu amesafiri. Akaanza kuwadhihaki, akamwambia kwamba labda Mungu wenu ako safarini, labda anazungumza na mtu, ako busy, ako kwenye shughuli zingine, hayupo, labda amechoka, labda amelala. Wakajitesa, wakajitesa, wakafika mwisho. Elia akamwambia, sasa nataka mnitengenezee ng'ombe wangu nami nimuite Mungu wangu. Huyu alikuwa ni Mungu wa Baali ambaye hakujibu. Elia naye wakatamtengenezea madhabahu yake, ikatengenezwa, kaweka mawe 12 ambayo inahusika na nyumba ya Yakobo, nyumba ya Israeli. Ikawekwa, ikatengenezwa vizuri sana, madhabahu iliyofunjika ya kuheshimu ikatengenezwa, ikawekwa ile ndama, hiyo ng'ombe akakatakatwa vipande. Akaagiza kwamba maji yaletwe pipa 4 ya mwagwe, yakaletwa mpaka yakarudiwa mara tatu, yakamwaga mpaka ukafurika madhabahu, ikawa ni maji yenyewe kila mahali. Elia akaanza kumuita Mungu wa Israeli. Biblia imesema kwamba akasema, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Yakobo julikane. Bwana wetu apewe sifa. Wapendwa, unafika mahali tunamuita huyo Mungu hatuaibishi. Mungu wetu sio Mungu wa kuaibisha watu wake. Elia akamuita Mungu ili ashuke aonekane ajulikane mbele ya manabii wa Baali 450. Haikumchukua muda, alipomuita Mungu, Mungu alisikia sauti yake. Mungu akasikia, akaitikia sauti ya Elia mtumishi wake. Mungu akashuka kwa nguvu nyingi sana. Nguvu za Mungu zikalamba yale madhabahu, ikalamba kila kitu. Biblia inasema kwamba mpaka mawe, mpaka mafumbi. Kukawa kavu na kule kulimemwagiliwa maji mengi. Alishuka kwa moto, akalamba, akakausha kila kitu. Bwana itapewe sifa. Huyo ndiye Mungu, mpigia makofi. Tunapomuita anashuka na lamba katika matatizo, katika shida, katika misukosuko, katika nyumba zetu tunapokosa amani, tunapokuwa na vita, tunapopitia majaribu mazito, tunapopitia magonjwa na mateso, tunapomuita Mungu anashuka. Huyo Mungu Elia ambaye alimuita Mungu Elia, sio Mungu Elia tu, ni Mungu wako na Mungu wangu. Yeye anajulikana kuwa Mungu wetu wakati wa mateso, wakati wa shida. Wakati Elia alimuita, alishuka akaramba kila kitu. Moto ukashuka ukaramba kila kitu. Haikuchukua muda. Haikuchukua muda. Wale manabii wakaipika. Ndio maana Elia akasema, akaikisa kwamba hawa watu hatatoka hapa, nitawamaliza leo. Julikane kwamba kuna Mungu katika Israeli. Bwana itapewe sifa. Julikane kwamba kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto. Kuna watu wamejipanga kwako mpendo. Kuna watu wameenda kinyume na wewe mpendo. Kuna vitu vimeenda kinyume na maisha yako. Nataka nikwambia kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto. Tunapomuita huyo Mungu anashuka, anafamba, anaharibu kila miungu yote, anateketeza kila shida zote.
Analamba kila kitu, chochote kile ambacho unaona kwamba kwako ni mlima, yeye anaweza. Bwana wetu apewe sifa. Elia hakusita, alimjua Mungu. Unajua tatizo tulilo nalo ni kusita sita katika mawazo. Kweli Mungu ataweza, kweli Mungu atafanya hili. Maana Elia alichunguza wale watu akaona wana sita sita. Maana ya kusita uko hanta hante kuikulia. Kwa hanta hante, yani huna uhakika na yule Mungu ambaye unamwabudu. Kwa hivyo tatizo tulio nayo ni kwamba hatuna uhakika na Mungu ambaye tunamwabudu. Natakikana kitu cha kwanza unapochukua hatua ya kuitwa Mkristo, una hatua ya kumwamini Mungu. Na hatua ya kujua kwamba Mungu atafanya. Hata nani apinge, hata nani aseme la, Mungu akisema yeye ndio ni ndio. Mungu akisema kwamba atafanya, atafanya. Ukimuita Mungu yeye anasema kwamba ni mwaminifu. Anasema katika Yeremia kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Yeye anasema anaweza kuyafanya mambo yale hatuwezi, hata magumu sana. Yeye unaonekana kwamba yameshindikana. Hata katika nyumba yako kuna wengine wanapitia hata vita, unaona kwamba hapa haiwezekani. Nani atanisaidia? Wengine wanafanya hata uamuzi wa kunywa sumu, wengine wanachukua uamuzi wa kuhama na kuenda, wengine wanachukua uamuzi wa kupigana vita kwa sababu hawajamjua Mungu. Hatuwezi kusita sita katika mbele ya Mungu wetu ambaye tunamwabudu. Elia yeye hakusita sita. Uliona wale manabii wana sita sita, watu 450. Lakini yeye alikuwa ni mmoja tu, akasema mimi ni mmoja tu, lakini namjua Mungu wangu ninayemwabudu. Pendo, unamjua Mungu unayemwabudu? Ndio swali langu mchana ama dhuhuri hii. Unamjua Mungu unayemtumikia ni Mungu gani? Mambo yanaweza enda kinyume na wewe, vita vinaweza inuka kinyume na wewe, lakini Mungu anajibu kwa moto. Mimi ndio Mungu ambaye tunamwabudu. Bwana wetu apewe sifa. Magonjwa yanaweza inuka kinyume na maisha yako, nyumba yako inaweza farakana, vitu vinaweza fanyika kinyume, watu wanaweza simama na wewe hata wachawi, lakini Mungu anayejibu kwa moto atasimama upande wako, wataanguka chini. Biblia inasema kwamba watainuka mara saba, mara moja wataanguka kwa njia mara saba, zaidi ya mara saba. Elia akaagiza moto, maji yawekwe sana ili wathibitishe, waseme kwamba labda maji yalikuwa ni machache, ni kidogo. Wakamwaga kwa mapipa 4 mara 3, piga hiyo hesabu, 4 mara 3 ilikuwa ni mapipa 12. Ilijaa madhabahu, ilijaa, ilikuwa imetengenezwa, maana ng'ombe ni mdogo tu, ilifurika maji mengi sana. Lakini moto wa Bwana uliposhuka ulilamba kila kitu kwa dakika chache. Ikajulikana kwamba Mungu Elia ndiye atakayeabudiwa na ijibu kwa moto. Lakini Mungu wa manabii alishindwa, wale wa Baali walishindwa. Mungu wao alishindwa pendo. Wachawi wameshindwa. Miungu ambayo inatuandama imeshindwa kinyume na maisha yetu. Madhabahu yanatufuatilia yanashindwa. Magonjwa yanashindwa yanayotufuatilia katika maisha yetu yanashindwa. Kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto. Ndio nakuletea mchana ama wakati huu kipindi hiki kwamba kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto. Kuna mambo yanayokusunguka unaona kwamba umefika mwisho. Kuna mambo umeona kwamba hakuna atakayekusaidia. Labda umeenda hata kwa waganga, umeenda hata kwa kutaka ushauri kwa watu mbalimbali. Kuna siri fulani umeficha kwako kwamba hii haitawezekana. Labda niende fulani anisaidie, dada yangu anisaidie. Ama niende kwa mzazi wangu aliyenizaa atanielekeza. Ama rafiki wa karibu ni fulani ataenda nielekeze. Nataka nikwambia kwamba rafiki wa karibu ni Mungu ambaye anajibu kwa moto. Wengine watakushauri vingine kwamba nini utafute hata dawa ya kumwekea huyu. Yaani utafute kitu fulani ufanye hivi, aende kwa uganga, kwa njia nyingine. Lakini nataka nikwambia kwamba kuna Mungu ambaye anaweza tu, anajibu kwa moto. Kile kilichoshindikana kwetu, mpendwa, Mungu anajibu. Yeye anataka tu muite na umwambie. Elia alinyenyekea akaenda akamwambia Mungu uliyesifanya mbingu na nchi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Anataka kumuita kwa majina mazuri. Labda hatumjui Mungu kumuita hata kwa majina mazuri. Biblia imeniambia kwamba alitengeneza madhabahu ya kufunjika, yani yale ya kunyenyekea sana, mpaka kuonyesha ishara ya nyumba ya Israeli kwamba ni Mungu aliyeanzisha hayo yote. Yale mawe 12, nyumba ya Yakobo, vijana wake 12. Huyo Mungu ni Mungu wa ajabu. Nataka kumuita kwa majina mazuri. Unajua tumeshindwa kumuita Mungu, tunaita mambo mengine. Inganako kupeleka kama wewe babo ito kengokora, wanza kuita kupelekea malina gasa wenyu kanisa. Sawa nyakwenyu murera ikora akora utweneria, lakini unamsahau Mungu. Mungu aliyekuumba yeye anajua. Yeye aliye anajibu kwa moto. Elia alimuita Mungu akajibu kwa moto. Mpaka ikajulikana kwamba Mungu Elia ndiye aabudiwe. Bwana wetu apewe sifa. Ilimsababishia vita. Wakati tunapokuwa katika wokovu lazima vita viinuke. Wakati unapofanya maneno makubwa lazima watu watakuwa kinyume na wewe. Elia alianza kutafutwa na yule ambaye tumesikia mtacha pale.
Akaanza kumtafuta aliyekuwa kiongozi wakati wa manabii hao kwamba wameuawa. Akamtafuta amumalize Elia. Elia akaenda kujificha. Elia akaenda kumwambia Mungu, nichukue hata kabla ya wakati wangu. Mambo mengine, huduma wapendwa ni ngumu sana. Wakati unafanya huduma, vita lazima viinuke. Watu watasimama na wewe kinyume. Nimesikia hata mwingine akisema hapa, akitoa ushauri, neno la ushauri kwamba tusinyoshe watumishi wa Mungu vitole. Anasema tunanyoshewa vitole. Mimi napenda hata kunyoshewa. Ninakubali kunyoshewa, maana mimi ni mwanadamu, nina mataifa. Naweza kuwa hata ninakukosea, naweza kuwa hata ninanena vibaya hapa mbele, utaninyoshea, lakini kwa sababu hutujui. Lakini mimi ninaogopa hata kunyoshea hata mimi wengine vitole. Nimekaa kwa huduma nikaogopa sana kwamba mtu ambaye anaitwa ni masihi wa Mungu, huyo mtu muogope. Lakini kwa sababu tuliwekwa hiyo, kwa sababu tumewekewa huduma hiyo, lazima tutwishwe maneno yote. Wengine wanasema hata wachungaji wanakula mayai, wachungaji wanakaa hivi kwa nyumba ya watu. Tunawekewa hata majina mengine kutukanwa. Lakini bado tunavumilia, tunajitia moyo, maana ni kazi ya mwenyewe. Bwana itapewe sifa. Elia hata alipatikana na shida baada ya kufanya maneno hayo yote, baada ya Mungu kujulikana, Mungu anayejibu ni wa moto ni Mungu. Bado Elia akapatikana kwa shida tena, lakini Mungu alimficha. Mungu hawezi kuachilia mpendwa, atakuficha kwa kila hali. Vita vitakavyotokea, Mungu atakuwa upande wako. Utukano unenewe, watu wakutafute kwa njia yoyote ile, Mungu atakuficha. Hawezi kukufikia wewe. Mkono wa Bwana sio mfupi, usiweze kukufunika ama kukufikia na kukugusa. Elia alienda akajificha mahali, akamwambia Mungu, nichukue kwa sababu nimechoka, nasikia kufa tu nife. Kabla niuawe, Mungu nichukue. Ndio Mungu akatuma malaika kumwambia, Elia, unafanya nini hapa? Hata alikuwa amechoka, hana chakula, hata amehisi njaa. Kalisho akamwambia, kula ushibe, una safari ndefu sana. Wakati mwingine tunapitia maneno ya kutufunja moyo. Tunaweza pitia hata shida hata kifedha, tunaweza pitia shida hata ya njaa ya kukosa chakula. Hiyo yote lazima yatuandame. Sio kwamba kuitwa tu Mkristo lazima vitu vyote viende baa kwako vizuri. Unaweza kukosa hata mahali pa kulala. Paulo anazungumza anasema kwamba ni nini sijapitia. Kama ni micheriti nimepita, kama ni kuuawa, kama ni kufungwa nilifungwa, kama ni kulala njaa, kuishiwa hata kukosa chochote nimekaa. Kama ni kufiwa nimefiwa, lakini nini kitakachonitengeneza na Kristo? Kutenganisha na Kristo. Kwa hivyo mambo ya kuitwa Mkristo, kuna mambo utakayoyapitia mpendwa. Hayo yote Mungu atabaki kuitwa Mungu anayejibu kwa moto, atakuwa upande wako. Bwana apewe sifa. Tusiogope mapito, tusiogope majaribu. Majaribu ni furaha tunapoyaangukia. Wengine tumefundishwa kwa majaribu. Kuja nifikie nisimame mbele yenu nizungumze hivi. Majaribu yamenisababisha kuwa kusimama wapendwa. Sijasoma, sijaenda Bible school. Na sikutamani, sio kwamba ni makosa kukosa kwenda Bible school. Lakini Bible school ambayo nimepata nzuri sana ni majaribu. Yanashinda Bible school. Labda ningeenda Bible school ningeanza kuchitapa mbele yenu kwamba nimesoma, najua Biblia sana. Mimi sijui chochote. Lakini neema ya Bwana imenipepa wapendwa. Nicha nisimame mbele yenu ni neema ya Bwana. Mkono wa Bwana umenipepa hakika. Mambo nimeyapitia, mambo tunayoyapitia, hata wewe unayopitia, mkono wa Bwana ndio umekupepa. Bwana wetu apewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi. Yeye anayejibu kwa moto ndiye anatupepa maisha yetu. Tunapitia, watu wanapitia ajali mbalimbali, Mungu anatulinda, anatutunza. Miaka hii tumepita, tumekula miaka tunaenda. Mambo ya mengine yasikucharishe. Kunyoshewa vitole isikucharishe, utanyoshewa vitole utaonewa. Sisi tunaona hata Yusufu alionewa, alifanya nini? Yusufu alikuwa amefanya makosa gani? Alionewa jamani, hata akawekwa gerezani akateswa sana. Lakini mwisho wake Mungu alimuinua. Akawa mfalme katika nchi ya Misri. Mtu ambaye anaitwa Mkristo, kuna vitu vitakupata. Tulikuwa tunazungumza hapa siku nyingine kwamba nikanena hapa kwamba kuna watumishi wa Mungu waliowahi kupitia mateso. Tutapitia mateso bado. Waliteswa sana. Wengine wakauawa kwa mawe, wengine wakachinjwa, wengine wakachemshwa kwa mafuta. Wengine wakatobolewa hata macho, kina Yohana yule ambaye aliandika Ufunuo wa Yohana. Kuna wengi walipitia majaribu mazito sana. Sio kwamba walikuwa ni wajinga. Tunaona hata Ayubu akipitia shida sana. Mpaka akamaliza kila kitu akawa maskini sana wa chini. Hiyo kuonyesha kwamba Mungu alikuwa hana Mungu. Mungu alikuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo mambo kuitwa Mkristo, ukiyachunguza yachunguzie, huwezi kuyaangalia uyafikie. Ni Mungu anajua vile anatupepa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tujitie moyo, tujitie nguvu. Mungu wetu anajibu kwa moto. Inawezekana unapitia shida. Inawezekana unapitia changamoto nyingi sana katika maisha yako. Nikwambia kwamba kuna Mungu ambaye anajibu kwa moto. Mimi nimemjua huyo Mungu. Yeye anajibu. Yeye anajibu kwa moto. Usiombee adui zako vibaya mpendwa.
Usiwaombee vibaya, usiwamalize. Wakati wa kina Elia walikuwa watu wanauawa, labda ukikuwa ni wakati huo, lakini siku hizi hatuui watu. Sisi tunawabariki wale wanaotufanyia vibaya. Unajua kitambo kabla ya Yesu kurudi kucha, mtu alikuwa akikosa kama amekatwa mkono, wewe utamkata mkono. Alikukata mkono, yeye atakatwa mkono. Kama ametolewa, amekutoa sikio na amekutoa sikio na yeye ataenda atolewa sikio. Ilikuwa ni kulipiza kisasi, lakini Yesu akaona kwa sababu ya neema yake akaja akaondoa yote. Hivyo tunamwachia Yesu. Kile kitu kinachotendeka, mtu anapokunenea vibaya, wewe muachie Yesu. Usishughulike tu, usiseme. Kwanza kuna kitu tunasema kunyamaza kunalipa sana. Kipenda hata kuwasihi hata katika nyumba zenu, wewe watu wa kunyamaza. Usio na midomo sana. Ningependa Roho wa Mungu akusaidie. Unapokuwa mtu wa kuomba na kutafuta uso wa Bwana, mambo yako yanakuwa machache sana. Roho wa Mungu anakusaidia. Unakosa hata utakuwa na muda wa vita. Ndio naona kuna mingangano na vita katika nyumba zetu, hata ndoa zetu, ni kwa sababu watu hawajaokoka. Hawajamkiri Kristo kabisa muamini. Hawajamjua Mungu kwamba yeye anayejibu kwa moto. Inabidi ujibu na ujitetee wewe mwenyewe kwa akili zako. Lakini tunapomuita Mungu kwa mambo yote, anasimama upande wetu, anatusaidia. Maana yeye ndiye anajua kutupigania hata vita vyetu. Yeye anajua kutembea pamoja na sisi katika safari hii. Anatembea pamoja na sisi. Kwa hivyo mambo yetu yawe machache sana. Hata kwa nyumba yako mambo yawe machache, kwa watoto wako, sio mtu wa kulaani watoto, sio mtu wa kujibishana hata na mzee, sio mtu wa kujibishana hata na mke wako. Nashukuru Mungu sana ametusaidia. Sikitabi kwenu hata mimi. Kwangu mimi sina hiyo. Ukija kwangu utafikiri labda mimi ni mgeni. Mama ndio hiyo anakaa. Hakuna siku tumechibishana kama watoto kama nini. Mtoto mdogo kwangu lakini hatuchibishani na yeye. Najua tu ni mke wangu na mheshimu, tunaheshimiana. Nikiona unajua udhaifu. Naona mtu dhaifu mtu, basi mtu ana udhaifu. Kwa hivyo mambo na vita, mambo na hivi na hivi kupitana. Shetani, hii ni kazi ya shetani, alikuja kuiba na kuharibu. Yeye anafurahia sana. Hayo ndio Elia alitazama akasema ya kwamba mtakaa katika hali hii mpaka lini? Ikiwa Mungu ndiye Mungu, simfuate huyo Mungu. Ikiwa ni pahali basi muite huyo, mfuate pahali wenu huyo ambaye hata hakuweza kujibu, hakuweza kuwaona, hakuweza kuwasaidia. Mpaka dakika ya mwisho wakauawa, hakuwaokoa. Lakini Mungu wetu Yesu akaruhusu tukauawa, tukapitia shida ya kutumaliza. Mungu wetu yuko pamoja nasi. Wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, hakuna yule alipotea. Wote, hata mifupa ya Yusufu ililetwa mpaka mifupa ya Yakobo ilibebwa ikaletwa mpaka hata aliseheka kila kitu. Ililetwa akiwa mifupa. Aliletwa, alibebwa akaletwa. Hakuna chochote kilichopotea. Mungu hawezi akaachilia ukapotea. Ndio naona hata Musa akimwambia Farao hatuwezi enda mikono mitupu, maana Farao alitaka waache. Kaona hao watu bana wanaenda na kila kitu. Hata walikuwa wametajirika sana kule nchi ya Misri. Unajua ukikaa katika hali ya nchi ya kigeni unapata mali kuliko watu wale wenyeji. Sio kama unajua hivyo. Yule mwingine anaenda na kaa nchi nyingine anakuwa tajiri haraka. Ukiona hata wale watu wanafanya biashara kwenye masoko, ni wale walitoka mbali na wanafanikisha. Vile wa karibu hapa wafanikishi biashara. Wewe ndio ufungue sehemu nyingine, wewe vile wanavyotajirika. Kuna watu wengi wamefanya biashara karibu, wanapata mali haraka sana. Walitoka mbali wanafanya biashara, wanapata faida haraka, wanapata wateja haraka. Lakini yule wa karibu hapa na haendelei sana. Wewe ukitaka kuangalia, chunguza tu, enda tu angalia kule Migori. Wale wanatajirika pale Migori wenye maduka makubwa ni Wahindi na wale watu walitoka mbali, sio wa karibu hapa. Sio wenyeji wa Migori wametajirika. Walihusia watu wengine. Kwa hivyo nataka niseme, namaanisha nini? Mungu anabariki wale watu. Hata kumwambia Ibrahimu kwamba hamu uende mahali utakapokaa nitakufanya kuwa baraka, utoke katika nyumba ya baba yako. Ninaposema hivyo simaanishi kwamba wewe uhame utoke nyumbani uende kutajirika. Lakini ulikuwa na maana fulani. Nimesema kwamba wana wa Israeli walikaa nchi ya kigeni lakini wakawa tajiri, waliteswa lakini Mungu akawapa upendeleo, wakawa matajiri. Walikuja na dhahabu na vitu vingi sana. Unaona wanachoma, wanatengeneza hata ndama. Walikuwa na mali nyingi sana. Farao akaona kwamba hawa watu wanaenda na hivi vitu vyote kumtumikia Mungu, hata mifugo walikuwa nayo imeongezeka. Akasema Musa akasema kwamba hatuwezi tukaacha hata ukwato wa ng'ombe zetu, tutaenda tutabeba kila kitu, hatujui nini Mungu atakachosema tukamtumikia. Kwa hivyo ni kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Bwana wetu apewe sifa. Mungu wetu hawezi kutuacha tushindwe ama tuishie njiani. Yeye anajibu kwa moto. Kwa hivyo umjue Mungu mapema. Tumjue Mungu wa baba zetu, wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Tatizo ambalo tumekosa ni vile hatujamjua huyo Mungu. Ndio inatusumbua. Ukimjua Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Yakobo, Utaishi maisha mazuri. Mambo ya shida isikusumbue. Mambo ya kulala njaa isikusumbue. Mambo ya kukosa mavazi isikusumbue. Mambo vile watoto watasoma kama itakosekana, wewe isikusumbue hiyo sana. Mambo wewe unaona kwamba ni tishio kwako, isikusumbue. Hata vita katika nyumba wewe muachie Mungu. Najua kwamba wengi wetu labda hata hawana amani katika nyumba. Shetani amechukua nafasi ya kuleta vita katika nyumba zetu. Unapata mtu ameokoka lakini bado hajakuwa, yani hajaamua. Kwa siku moja niwashuhudia kwamba nilikuwa mchungaji hapa nikiwahubiria miaka ya nyuma. Lakini nilikuwa ninapigana sana kwa nyumba yangu. Nilikuwa mkali sana. Usinione hivyo. Mbona lakini nilikuwa mkali sana kwa nyumba. Na mke wangu akawa ni mkali ambaye tulikuwa naye. Tulikuwa tunapigana asubuhi mtu hajui lakini tumepigana. Nikaona hiyo yote Mungu akanisaidia. Nikatupa kila silaha zote. Nikatupa kila chochote nilikuwa nacho nikatupa. Hata panga pale nalala siweki panga pale nalala. Kumbe ilikuwa ndio silaha ya kunitumia kutishia nyumba yangu. Vita ikakoma sasa, nikapata amani. Tukaishi vizuri sana. Lazima tuhitaji kukombolewa ili Mungu wetu ajulikane, Mungu ambaye tunamwabudu. Sio Mungu wa vita, sio Mungu wa misukosuko. Hata magonjwa tunaweza kuruhusu magonjwa tutese sana katika nyumba zetu. Wewe ni kutafuta tu madawa unanunua unaweka hapo kila siku ya kulinda. Kuna watu wamechoka hata kutembea sana kuangalia kwa chemistry. Dawa ikija ndio anataka aone ni dawa gani imeletwa nzuri ambayo itaweza kutibu ile ugonjwa wangu. Nani alikwambia ugonjwa ni wako? Hatuna magonjwa sisi. Magonjwa sio yetu, ni ya shetani. Kwa hivyo lazima tujue Mungu tunayemwabudu ni Mungu gani, ana uwezo. Wakati mwingine namshukuru Mungu sana, wakati mwingine nashindwanga si niseme nini. Miaka yangu inaenda nyingi sana nikisema. Siku moja nilisema hapa kwamba nikishuhudia kwamba nimemaliza miaka mingi sijawahi lazwa hospitalini. Sijawahi tolewa damu, sijawahi ongezewa maji kwa mwili wangu. Hiyo kwa nini siweze kumwabudu Mungu? Sio kwa mimi ni mzuri, ni neema tu Mungu amenipa na kibali. Ni neema tu, hiyo neema niitumie vizuri ili nimshukuru Mungu. Wakati mwingine watoto wangu wanakuwa wazima kabisa bila kusumbuka, kwenda kupeleka hospitali kulazwa. Miaka inaenda inakuja na ongezeka inaendelea. Nyumba yangu tunakaa vizuri. Kwa nini simshukuru Mungu? Unajua baraka za Mungu ni nyingi sana. Sio tu upate pesa nyingi ndio hiyo ndio baraka. Wacha niwaibie siri. Unaweza kukosa pesa lakini una amani kwa nyumba yako. Hii ni baraka sana. Unaweza lala njaa lakini magonjwa hakuna kwako kabisa. Hiyo ni baraka sana kutana kubwa sana. Kuna watu wengine wana pesa, wana kila kitu, lakini hawana amani kwa nyumba. Walali. Unaenda unaambiwa hii, unaenda mtoto ndio huyu, shida ndio hii, vita ndio hii imetoka, kila siku ni kesi mnakaa, familia jamii inakaa. Hiyo yote ni misukosuko. Kwa hivyo baraka zingine ni za kufurahia. Sio baraka za Mungu zina upana wake. Sio tu siwe ni pesa, siwe ni chakula ama siwe ni nini. Ni kuwa na mavazi, ni kutenga vitu vikubwa, ni kufanya vitu vikubwa vya kibahari. Unaweza kuwa na hivyo. Mtu mmoja akahubiri akasema kwamba nikiendelea kumalizia kwamba amani inapatikana tu kwa Yesu. Unaweza kununua kila kitu dunia hii ukawa na vitu vikubwa, lakini amani hakuna kwa nyumba yako. Hakuna amani kwa nyumba yako. Una kila kitu lakini mrembe tegoho hii. Wewe una mali nyingi sana, mama ana mali, mna kazi kubwa, lakini kila mtu anakula kivyake. Maid ndiye anakushughulikia mzee. Mama anaingia anaenda kivyake. Mnapishana tu kama watoto kama tusi kwa kutokuelewana. Maana mama ana hela zake za kutosha, mzee una hela zake, kila mtu anaenda kula vile anataka kule. Wengine hata wakulangi nyumbani wanashughulikiwa tu nje, kula nje, kulishwa. Shetani ameingilia katikati. Mali haileti amani. Amani inapatikana kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapokuwa na Yesu, umempokea Yesu, Yesu ni mambo yote. Unapokuwa na Yesu, anaweza akaachilia neema fulani katika maisha yako. Hakuna vita kwako. Wakati mwingine hakuna magonjwa kwako. Wakati mwingine hakuna misukosuko kwako. Sio ni furaha kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hivyo Mungu ambaye ninamzungumzia ni Mungu anajibu kwa moto. Inawezekana ninapomalizia kuna mambo umepitia, umechoka sana. Nataka nikwambia kwamba Mungu wetu anajibu kwa moto. Kuna mambo umeombea sana, imekuchukua muda. Inawezekana ichukue muda, lakini Bwana anajibu kwa moto. Atajibu kwa moto. Usione Mungu amechelewa. Nikawa nikiangalia watumishi waliochukua muda kuomba sana, ili wachukua muda, lakini Mungu mwishowe aliwajibu, hawakuipika. Kwa hivyo usichoke, usikate tamaa haraka. Usichoke. Usichoke mpendwa. Mungu wetu anajibu.
Mungu wetu anajibu. Hakuna siku anaweza kujitesa kwa Mungu na Mungu asiweze kutenda kitu. Mungu anatenda. Mungu wetu anatenda. Inawezekana unapitia shida katika nyumba yako, endelea kuomba, nyenyekea. Najua tatizo nimesema kwamba tunakosa kunyenyekea. Nyenyekea. Midomo yako ya ukaidi, ambia Mungu akusaidie. Midomo ya kuchipishana hata kwa nyumba yako, ambia Mungu akusaidie. Uwe mpole mpaka hata mzee ashangae, na huyu kwa nini naongea na huyu hanijibu? Hanirudishi vibaya. Hata utukanwa wewe nyamaza tu. Hata jua jibu nzuri ni kunyamaza. Kunyamaza kuna jibu nzuri sana. Na Mungu ataingilia katika maisha yako. Sababu tu ni vile hatujamjua aliyetuita mpendwa. Kuna wimbo nilikuwa napenda kuimba, unasema namjua aliyeniita, yeye ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Kama unamjua Mungu yule ambaye alituita, yeye ni mwaminifu sana. Maisha yako sio ya kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Tutanyoshewa hata vitole, hata utanyoshewa vitole, lakini isikutishe hiyo. Mungu wetu yupo. Lakini tusiwe wepesi wa kunyosha vitole. Kama umeitwa na Mungu usinyoshe vitole. Nikimalizia neno hili lazima niweke marekebisho kidogo. Tusinyoshe vitole kwa watumishi wa Mungu. Daudi akawa amechaguliwa, amepakwa mafuta ya Israeli. Ikawa niwape tu mfano. Ikawa nani Sauli ndiye alikuwa mfalme katika Israeli. Wakati ameasi, Mungu akamkataa Sauli kabisa kwamba hatakuwa mfalme. Mungu akamkataa kabisa Sauli katakata. Ndio akamwambia Samueli, nitalishie mtu ambaye atasimama katika nafasi hiyo. Daudi akaenda kutafuta kwa kijana mdogo tu akapakwa mafuta ili asimame kwa nafasi ya Sauli. Mungu hana haraka, nimesema Mungu hana haraka. Mambo ya Mungu sio haraka. Wakati Daudi amepakwa mafuta, amekaa kwa nyumba, amekaa chini ya Sauli. Bado Mungu hakumuondoa Sauli ambaye alikuwa ni muasi. Bado akiwa mfalme, lakini alikuwa anafanya vituko vyake. Hata akaanza kumuinda muue Daudi, lakini Mungu hakuruhusu Daudi auawe. Daudi hakumnyoshea kitole. Alimheshimu akajua kwamba yeye ni masihi wa Mungu. Wewe ukiona udhaifu wa mchungaji usimnyoshe, ama mchungaji, mwimbaji ama mtu yeyote mshirika usimnyoshe kitole. Ukiona udhaifu wa mzee wa kanisa ama mama wa kanisa usimnyoshe kitole. Wewe muheshimu, muombe. Usimnene vibaya mpendwa. Muombe. Usimnyoshe kitole. Muombe. Sauli akakaa, hata siku moja akamtaka kumuua Daudi. Daudi aliona tu akaona huyu ningependa. Daudi amejificha mahali akaenda, Daudi amekaa mahali akajificha, akakata upindo wa nguo zake. Akapenda ningependa kukuua ningekuua. Yeye alimruhusia hata mkuki siku moja ili amuue, hukumpata Daudi. Daudi alimheshimu. Siku moja Daudi amekaa, kulikuwa na vita ya Filisti na Israeli. Akastukia Mwisraeli mmoja anakuja anamwambia leo Sauli ameuawa. Wakati alitungwa mkuki akaniambia, akasema nikiwa karibu kwamba huyo mtu ako karibu anichinje singo, anikate ili Wafilisti wasinue wasiotahiriwa waende kuchukulia utukufu, maana nimesikia nimekufa. Kijana huyo akakimbia akaenda akakata singo, kisu haraka akangoa kisu akakata singo la mfalme huyu Sauli. Akaenda kuambia Daudi, nimeua adui yako. Daudi alikasirika akasema, kwa nini umeenda kugusa masihi wa Mungu? Nani alikwambia hivi? Hata kama Mungu alikuwa amemkataa, huyu ni masihi wa Mungu. Usione mtumishi atakiwa uchi ama mataifa yake, wewe umseme, umunene, mnyoshe kitole, sio wewe ulimweka hapo. Kwa hivyo Daudi akasema kwamba kwa sababu umefanya hivyo kitendo na wewe utauawa. Daudi akaamurisha huyo kijana akauawa kwa sababu aliua masihi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tuheshimu wale ambao wanaitwa watumishi, wakiwa waimbaji, wakiwa hitaji tu ushauri na kuwaombea. Na tunahitaji maombi mengi sana katika nyumba ya Mungu, usio watu wa kunena. Maana kila mtu ana mataifa wapendwa. Mimi huyo nimekaa na watumishi tofauti tofauti sana wakanifundisha. Wengine hata unaona kwamba huyu kwa nini alikuwa hata pastor, nikaa nashangaa. Nilikana wengine nikasema kwa nini alianzia wapi akawa pastor. Nilikuwa nafanya vituko tunakaa na yeye nashangaa huyu ni pastor. Lakini bado nikawaheshimu sana, nikamheshimu. Walinitunza wakanifikisha mahali. Sikuwanenea, sikuwanyoshea vitole. Hata kuna mwingine tukiwa tunatembea na yeye anafanya vituko, tukiwa na yeye anajisahau. Unajua shetani ni muongo. Anapoteza mawazo yake, sio basi tunatembea na yeye nikiwa na yeye. Kwa vile tunaweza tembea na kina Samii huyu hawa vijana. Nikiwa nyuma yake tunatembea, nikiwa bado nimeinuliwa pastor mdogo. Tunatembea na yeye lakini amejisahau kwamba simjui. Anafanya vituko tunatembea na yeye, ninamwangalia tu.
Tabia ya mwili ilikuwa inamtawala sana. Ananena maneno mpaka jina la Bwana linatukana, lakini bado nilimheshimu. Hata mpaka kwa nyumba yangu akaanza kunena maneno na vituko. Nikamheshimu bado sikumnenea. Nikasema huyu ni masihi wa Mungu. Sasa heshimu watu ambao wanaitwa masihi wa Mungu. Mimi nimeheshimu watu wote. Hapo Mkatoliki abe mutikele msikile mtumishi ngo musokande sana. Tenko mahidini kono nkanisa kyaruwe no nte kukyarenge. Hiyo naheshimu maana ni mtumishi wa Mungu, ni masihi. Sio mimi nilimweka pale. Kwa hivyo tuwaheshimu. Sio kwa nini nimeongelea hivyo. Maana hakuna aliye mwema. Yesu akaenda, kijana mwingine akaenda akamwambia Yesu. Na sasa hiyo neno imenipotelea kidogo. Akamuita Yesu mwalimu mwema, nikimalizia. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mimi mwema? Hakuna aliye mwema, yeye ni mmoja, ni Mungu. Yesu alikataa kuitwa mwema. Mimi sio mwema, mwema ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Ndio Yesu akamuuliza, yule mtu alikuwa anamtaka kumsanifu tu Yesu, kumsikia tu Yesu. Lakini Yesu akamrekebisha sana, akamwambia hakuna aliye mwema, mwema ni mmoja tu, ni Mungu, sio mimi. Yesu alikataa hata kutaka kuitwa mwema. Hakuna aliye mwema. Hata kila mtu ana madhaifu yake, wapendwa. Hakuna aliye mwema. Kila mtu ana madhaifu yake. Na Mungu atusaidie katika hayo madhaifu. Tusimame kwa miguu yetu.